Dunia hii tuliyo nayo na hata kanisani pia, Mafarisayo wapo hawapo? Nawauliza, Mafarisayo wapo hawapo? Wapo wenye kiburi hawapo? Wanajiona wao wana heshima kubwa. Wako wengine ambao kwa kweli wanajiona wao wana Mungu mkubwa. Wako wengine wanajiona wao wana mali mengi. Wako wengine wamefika wakati wanaona wana madaraka makubwa mno. Lakini maandiko yanasema ukiona kiburi kimeinuka kwako, imefika saa hauthamini watu wengine. Inafika saa unazungumzia mafanikio yako tu. Inafika wakati mwingine unasema ni kama sio mimi, kama sio mimi, ujue mwisho wako umefika. Ukimkuta mtu anajivuna anasema bila mimi hili kanisa hamna kitu, bila mimi, bila hii jumuiya hamna kitu, bila mimi familia hii hamna kitu, bila mimi hii kwaya hamna kitu, bila mimi hii praise kwaya hamna kitu, bila mimi hii kitu hamna. Ukifika kiwango hicho ndiyo mwisho wako kwa mujibu wa Biblia hapa. Maana anayejikweza atafanyaje? Atashushwa. Nyenyekea uinuliwe. Nyenyekea uinuliwe. Nyenyekea uinuliwe. Maana maandiko matakatifu yanasema vazi la kuinuliwa ni unyenyekevu. Biblia kila nilipoisoma inaniambia nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili Bwana afanye nini? Awakweze kwa wakati wake. Sasa kuna watu wanajikweza kabla ya wakati. Kuna watu wanajiona wao ni wa muhimu. Lakini nataka nikutangazia asubuhi ya leo ya kwamba ukitaka kuwa mkubwa, shuka. Hiyo amina mngeongeza tu. Ukitaka kuwa mkubwa mahali popote, kule kazini kwako unakofanya kazi, mahali ulipo na nyumba, kwenye hiyo familia ulionayo, shuka. Kubali kuishi maisha fanyaje? Kujishusha. Kujishusha ni vazi la kuinuliwa. Duniani kote mtu aliye mtiifu huwa anaishi maisha ya furaha.